Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hapa ni katika bandari ya Kilwa Masoko, bandari ambayo serikali imetoa fedha shilingi za Kitanzania bilioni 260 kukamilisha ujenzi wa bandari ya kisasa na ya kimataifa ya uvuvi. Ushirikiano wa wizara mbili, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, unafanikisha mradi huu na mkandarasi yupo site. Kazi inaendelea. Mradi ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuwa na gati lenye urefu wa mita 315. Itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli za uvuvi hadi kufikia 10 zenye urefu wa mita 25 mpaka 27. Lakini kwa mwaka bandari hii itakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena inayofikia tani 65,000. Hakika mradi huu wa kisasa wa bandari ya kimataifa ya uvuvi ya Kilwa utachangia sana katika kukuza na kuimarisha sekta ya uchumi wa bluu na kuimarisha pato la taifa kupitia sekta ya uvuvi. Bakari Isa Bakari ni afisa bandari katika bandari hii ya Kilwa.
Tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kufanya ujenzi huu wa gati la kisasa kwa kuweza kutoa wastani wa bilioni 260 kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kweli. Itasaidia kukuza uchumi wa Kilwa Masoko pamoja na nchi kwa ujumla, kwa sababu itakuwa ndio gati bandari ya kisasa ya uvuvi kwa Afrika Mashariki.
Kukamilika kwa ujenzi wa bandari hii ya kisasa ya uvuvi hapa katika bandari ya Kilwa Masoko itakuwa kichocheo kikubwa kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa bluu, lakini pia kuongeza pato la taifa kupitia sekta ya uvuvi. Hakika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Nasi TPA chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tunatekeleza kwa vitendo.